Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 23, yeah?
Mm.
Yeah, mambo inaendelea poa kabisa. So wacha tuanze na shoutouts kama kawaida. Kuna msanajita Kwea Junior, kuna John Arega, kuna Edwin Mwenda, kuna Script In, kuna msanajita Ed ya EDD kama ile cartoon.
Mm.
Alafu Mutant alikuwa amenitumia hii message moja nilifind interesting sana. Alikuwa anasema au enjoy podcast matime you watch na wife wake anasema ati Mr.
Mm.
Zack hapa ni babi fulani. Ati waga namnai sana, sinajua.
Okay.
Yeah, so
Interesting. Mimi babi, wow.
yeah. Sinajua. Lakini unajua za kuna vitu mob hujua zile, unajua watu wanashindwa huyu msee alijuaje story kama kubake hivi.
Oh.
Sasa anashindwa like which street nigga is out here baking. I expect kukibake vitu zingine za ajabu.
Eh.
Alafu Keith Kimiti alikuwa ametuchorea na Keith alikuwa anasema ati hii ngoma inaitwa Sura Yako ya Sauti Sol ilikuwa misunderstood the same way tulikuwa tunabonga juu ya kina University of Kumamoto, Pastor Mboro.
Mm. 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 Oh.
So apparently kuna vile hiyo Sura Yako huko Zimbabwe inamaanisha I like the smell of your farts.
Eh. Mm.
Kuna vile ilikuwa ina remixiwa inamaanisha kimaanisha hivyo. Na ilikuwa inachezwa sana kwa weddings.
Eh.
So tukasema juu ya hiyo wacha tudungie msa wa Sauti Sol tuone kunaendaje. So wacha tuone kama Mr. Bien wa Sauti Sol ataenda pamechukua hiyo simu.
Yeah.
At least tubonge juu ya hiyo story. Because hiyo ngoma tunajua kijango inachezwa sana.
Mhm.
Mr. Bien, ni aje ni aje?
Hello,
Iko Nini, ni Mwafrika.
ni aje mwafu?
Niko hapa na DJ Zack.
Sema DJ, mambo?
Poa poa mzee, ni aje ni aje?
Sina neno manze, niko fiti kabisa.
Wazi wazi wazi.
So si tunakuwaga wase wa Iko Nini the podcast. So kuna msalichorea kwa podcast yetu, Anaitwa Keith.
Eh,
Keith anasema ati alikuwa anaambiwa ati hii ngoma yenyu ya Sauti Sol inaitwa Sura Yako. Ati ilikuwa ime blow up sana masai za Zimbabwe na ilikuwa inachezwa kwa ma weddings.
aha, aha,
Cause kuna vile ilikuwa ina remixiwa hiyo jina Sura Yako apparently in Zimbabwe. Ati kuna vile inaweza chezewa chezewa ati imaanishe I like the smell of your farts.
aha.
Sijui kama mlisikiaga hiyo story.
Sikusikia hiyo story zii, ni mara ya kwanza kusikia, lakini nimeperform Zimbabwe kama twice na hiyo song imehit Zimbabwe ya ukweli.
Yeah, ati nasikia sasa inachezagwa kwa ma weddings. Waga ni lazima ya young people wana dance.
Eh, aha.
Sasa mabuda wako hapo na mamadha wamekatsika, wameka sura za kazi ni kama mtu ameshuta.
Eh, kweli.
Yeah, so nasema umeperform Zimbabwe? Umeperform Zimbabwe?
I actually nimeplay Zimbabwe twice.
Wow. Nini Harare ama?
Eh, Harare.
Kukoaje huko kwanza?
Harare ni place beautiful mazee, yani Zimbabweans already as people they are amazing.
Mm.
Na Harare tu pia as a city ni city kali mazee, wako na very good weather, ni kama Nairobi fulani hivi.
Oh.
Oh.
Unajua
Wako na good weather, wako na very good food.
hizi vitu ukiziangalia from the outside looking in, mtu angeniambia, angeniwekea gun kwa kichwa niambia ati Sauti Sol washai perform Zimbabwe, ningesema no na nichapwe risasi.
Ah, mazee bwana, Sauti Sol imecheza everywhere man.
Si juu yenyu, ni juu ya Zimbabwe as a country. Unajua vile si uiangalia, tunaangalia kanika no one visits there to perform, sijui because
Oh, venye wako. Actually, by the way, ukienda Zimbabwe na realize a lot of the stuff umekuwa ukisikia on nini on Western media about Zimbabwe. Sio necessarily kenye na happen kwa ground.
And then a quick one.
Oh, lakini
So on your rider, do you specify that you want to be paid in dollars or Kenyan shillings? Because mnaweza toka huko na ndege imebeba do.
Eh, bro, hapana, huko tunacheza na USD itabidi tu mazee.
Mnaweza toka na lori mzima imebeba do.
Sasa nipatie simu dollars. Mm.
Lakini saa kwanza pia one of the reasons pia nataka kukuinterview ni kwa keja yangu naishi na two girls, unajua, so kuna wife na kuna daughter wangu, na ngoma za Sol Generation waga zinachezwa like najua the whole day, lazima nisikie at least kila mtu yuko kwa hao lazima zitachezwa.
Mhm. Oh. Ah.
So majuzi nilikuwa nacheka sana juu kamtoi kangu kamenipita kakiimba ngoma ya Bensoul, ula nanipea ndiye anakupea.
Aha.
Kamtoi ni ka small, kako 6 years old, unajua. So
Ah, manze.
but unajua ni kitu inanibamba 'cause niko like at some point she'll understand what it means, she'll be explained to.
Na atacheka tu, itakuwa funny thing. Unajua, unakumbuka tukiwa tu ile ngoma ya "Girl, I wanna make you sweat.
Mm.
Push it, push it some more." Eh. Madango nilipiga mbata siku moja nikiimba hiyo song. Ehe.
Yeah, so tunacheki in the process pia ikafanya nikafikiria juu ya love songs, eh? The fact that nyiwe uimbaga love songs, majority ya fans ni madem ama?
Actually, ukienda kwa Instagram yangu saa hii, ukienda kama post ya 6 days ago, nimeweka hapo statistics zangu za Instagram na watu wananifollow. Niko followed by 60% men na 40% women.
Oh, lakini nafikiri tuna follow juu ya ma wife na
Oh.
Ndio wanasikiza, msiekelee mawife bure.
yeah, asi tunasikiza, hatujakata.
Ni maniga, ni maniga wanasikiza.
Yeah, tunasikiza. Unajua nyi ndio nini mmekuwa naweza enjoy ati mko everywhere ka Jesus, cause siwezi kudanganya, mnakuaga kwa keja za wase wakiondoana. Asikia Sauti Sol ndio soundtrack, msee iko ndani amesweat na wife.
Mjue SolGeneration ni kama maji, usipokunywa utaoga.
Cause lakini mmekuwa mkidu kazi poa sana. Pia ni poa vile mmeleta wase wengine in the picture, kina Nviiri, si unajua. Kwa hiyo ngoma ya Nviiri pia ilikuwa the same. Imechezwa keja yangu yani mpaka niko like, hey.
Oh.
Akibonga juu ya kupanda miti, si unajua. So hata ndio kitu nataka nikuulize, cause still as much as nini male wana follow, watu wale wako passionate kabisa ni madem. Alafu imenikumbusha kuna ile time msee alitokeaga Kenya, huyu msee anaitwa nani huyu msee? Huyu msee wa TZ, Lava Lava. So kuna time Lava Lava amekuja hapo zake anaiwa ile katoto ndizi, yani sotojo sotojo, alafu dem fulani akaingiza mkono kwa shorts. Ulionaga hiyo video?
Z.
Haukuona? Kuna alikuwa anaimba hivi alafu dem akaingiza mkono kwa shorts akamgrab dick, msee aka pull back hivi. Haukuonaga hiyo story?
Wapi huko?
Hapa Kenya, sikumbuki ilikuwa concert gani. I think ilikuwa either last year kabla corona ianze. Mpaka ikaanza controversy like what if a guy did this to a chick. Haukuonaga hiyo story?
Sikucheki honestly yenyewe.
Lakini sasa ndio ilifanya nikashindwa. Mshaiharasiwa, mshaikuwa me too'd. Niko sure mshakuwa me too'd.
Eh, mazee sasa vitu hiyo by the way. In fact hata madem yani mademu umekuwa machali pia.
Yeah.
It's about time tuanze ku highlight vitu kama hizo.
Wewe usikuwa na
Kuzungumzia changamoto tunazopitia kisanii.
Mtaitwa toxic nyinyi.
Zii, usikuwa na complain jo mtu wangu. Unajua si ni wase tumepitia rap. Msaki ni me too ni chali.
Eh, lakini lazima tunini mazee, lazima tuanze complain saa hii.
Mm.
Yako ili happen wapi? Hapa Kenya?
Mademu wanatu objectify sana.
Yako ili happen Kenya ama ili happen wapi?
Yangu na happening every. Unajua mimi pia nakwanga borderline stripper, so hizo vitu zinafanyikanga tu kila mahali.
Na wachekigi wewe kina Savara, yani mmevua shati. Nashindwa like si tuna vitambi tuko le, simvae shati jo tafadhali.
Hizo ni borderline stripping. Mwaka ulikuwa wapi kitambi wewe?
Yeah, kitambi ni miaka ni mingi jo.
Ah, kwenda zima rudi gym train bro.
Haya.
Wewe nimekujua kama uko na six pack yako ya njaa imetulia.
Lakini yeah, lakini hawezi niambia nyo complain jo kumituiwa.
Ah, siwezi complain zi. Hiyo ni part of kazi.
Yeah. Yeah. Lakini the worst ishai kuhappenia on stage ni nini? Dem kufanya nini?
Ah, madem tu fanya all kinds of things. I mean, at your stage wanga pia yani nimekubali. Hakuna kitu mbaya cha kufanyika nikasikia tu niko violated zi.
Yeah.
Nah.
Yeah.
Oh, okay.
Yeah, 'cause Charlie hawezi kuwa violated unless dema kama kuchape fingarasa. Hapo itakuwa ame cross the line.
Itakuwa sababu saa ngapi basi?
Yeah, alafu sasa hiyo ndio kitu pia niko nashindwa. Niko na cheki like story zenyu, most of you mmesettle, eh?
Eh.
So inayokuambia show inaitwa Iko Nini. So lazima niulize jo, utasettleaje mapema hivyo? Because according to me umesettle mapema as an R&B. Okay, si maanishi mnaimba R&B, but from the perspective naweza sema as an R&B nigga, someone who's very popular na madem, utasettleaje mapema hivyo? Ampendi new pussy? Yani ulichoka na new pussy ama iliendaje tena?
Well, I think hapana tu yani mimi sex ile chako priority kwa life yangu. I think by the time tu nilikuwa na marika sex si priority kwa life yangu anymore.
Because in a different place mentally, grind wise.
Yeah.
Na quite frankly, yani, how much sex can you have, Mwaf? How many chicks can you fuck?
I know.
Hata kama ni wengi, ni wangapi?
Najua ikisha
Nilikuwa tu point yani pia haikuwa ni Norris, so nikaacha.
na 'cause najuaga pia ikifika ile age.
Lakini kuna midlife crisis inakaa, so naingojea. Naingojea kusikia venye watu wanasikianga.
'Cause nini, shida inakuwaga, lakini poa at least kupitia hiyo phase na kuienjoy, so by the time una settle inakuwa
Ah bro, nimeenjoy life. Mimi hata mimi siwezi danganya. Nimeenjoy life.
'cause mwambiaga watu hiyo ndio one regret mtu hawezi kuwa nayo, ati "Oh, I got too much pussy when I was young." Ye ikuagi. But so lakini ni interesting sana ujaisikia story ya Zimbabwe. Huyu msee alitushtua hiyo story tukafind ikiwa interesting sana.
Well, hata mimi naona ikiwa interesting.
Cause tulikuwa tunabonga juu ya like controversial names. So nakumbuka kuna huu pastor wa South Africa anaitwa Pastor Mboro. Wewe mjua? Yeah, alafu Japan kuna University of Kumamoto.
Z.
Unacheki. So nacheki in the process ndio huyu msee akatuambia ati hey, hii ngoma ya Sauti Sol kuna vile ilikuwa hiyo side ingine ilikuwa ina cause ma controversy kibao. So lakini a big shout out to SolGeneration vile nimesema, as in entertainment, ikikam to keja yangu waga mna ni entertain sana cause unajua so na mnaendelea kudu kitu poa, the fact mna bring up like the next generation. I think kuna time mtu alikuwa amesema hivyo juu yenyu ati hammenta mtu yote. I remember such a controversy ilikuwaga.
Ah, nakumbuka ilikuwa King Kaka.
Oh, ala.
Alikuwa anatafuta clout mazee, alikuwa amekwama.
'Cause after sema hivyo mmeleta watu kwa industry ma heavyweight, which is good, unajua.
Oje, Kenya wasio ufikiri, yani I don't know man. Hata sitaki kuongea about your story. I mean, kazi yangu tu inajiongelea yenyewe. So, mimi kujitetea.
So mko na wengine in the works, mko na wengine wale mmeweka wako waiting?
Definitely mazee, always tuna create. I mean, kuna sahi na focus more on female talent. Na tumekuwa niki A&R madem kadhaa. Kuna madem nataka kusign for sure, for sure, yani like industry na ngombe kuna daughters na sasa kuna shortage ya madem kwenye game.
Oh.
However, the future like top Kenyan artist ni dem. Pende msipende, just because the cycle of life is mara mingi.
Yeah. Oh, Zach.
Je, mi nataka kuuliza sasa vile huu jamaa yenyu amefutwa kazi,
Nani huyo?
Ezekiel.
Ezekiel. Najua
Ezekiel si jamaa wetu. Ezekiel si jamaa wetu.
Utamiss.
mtamiss.
Well, nilikuwa nauliza, niko tu keen kujua kama kuna any contribution amefanya towards ku grow art in this country. Niyo position amekuwa nayo, cause hakuna mse anaongea about track record ya Ezekiel.
Kuna
Yani na which means hii time yote amekuwa tu hapo, amekuwa kipolitik na hakuna anything tangible amefanya.
na sasa sahii unasikia sahii ni do ndio imemweka down, si hata zile unajua
Wasanii wanaweza sema, Oh, amekuwa corrupt.
hivyo ndio wanasema. Unajua si kila kitu tutasema allegedly.
Allegedly.
Well, hiyo alleged corruption
Kuna allegations za misappropriation of funds.
Lakini mi naona nikaa kuna vile anaweza overcome hii shit yote
aje?
juu amekuwa on Twitter sana akiomba, amekuwa akiomba. So unajua vile alikuwa deputy, si anaitwa Deputy Jesus.
Well, the only way unaweza overcome ni through kazi. Angekuwa anapiga job. Angekuwa anapiga job vizuri tu, yani instead of kujifanya hapa nini Yesu Mbonoko.
Alikuwa na choma.
Kazi yake inge speak for him. Lakini he hasn't been doing anything, like there's nothing tangible you can touch at Ezekiel amefanya hii change for art.
Yeah.
Yeah.
So maziacha kuenda na huko.
'Cause I feel like kama industry ikiwa young kaa hii yetu, 'cause at some lazima tukubali ni young, hatuwezi compare na hizi industry za huko nje. Hauwezi kuwa that strict that anything small unaleta upuzi, unajua.
Sasa mazi unataka Ezekiel anatoa wapi time ya kuanza kuangalia vitu kama hizo morality clauses za kijinga every day? Hiyo inaonyesha tu mazee na kwa hiyo ofisi yenye yuko anafaa kuwa na make policy, anafaa kuwa akitafuta venye tuta finance our art for the next, you know, how many x amount of years. Huyu msee amefund movies ngapi? Amefund series ngapi?
Yeah, and then
You know, kila mahali ameenda tu amekuwa tu kama PV. Hiyo ni mentality moja.
Alafu sasa kuna ile swali watu watamuuliza, at what point does like personal responsibility come into play? My parents wanafaa kuraise watoi wao, si eti
Exactly.
YouTube.
Baba Ezekiel.
Yeah. Juu mi nakumbuka tukigrow up, the same thing used to happen, but tuko tunajua kuna shows hatuko allowed kuwatch, but the shows existed because there was a market for it. Other people were watching. So huwezi ku block a whole country because it is sijui parent fulani akwambia mtoi wake what's good and what's not.
Exactly. Unajua Ezekiel ana show what Kenya actually really is about, like institutional, ukiangalia institutions zetu ni Ezekiel wamejaa.
Wako kibao.
Mazee, watu wenye wako all talk, hawafanyi kitu na wana criticize so much.
Pandirada.
Yeah.
Like wamejaa. Ezekiel ile what he's known for. Would it be beautiful kama Ezekiel angekuwa known for kupeleka Kenyan movie mpaka the Oscars, ku create opportunities for art, ku tell stories.
Exactly. Yeah.
Mazee, alichukua the wrong job. Lakini hata ni hiyo kazi amefutwa iko kazi yake. Kazi yake ilikuwa kwa David Jesus.
Oh, so lazima basi tukuulize, susemaga hapa kwa Iko Nini that msee akiishia anaweza enda holiday place mbili. Kuna place inaitwa Kapumzike na place ingine inaitwa Kajitombe. So aende wapi jo?
Yeah.
Nenda Kajito.
Aende holiday.
Nenda Kajito.
Wazi wazi je. Tumeshukuru. Poa.
Asante pia mimi mazee. Mwafu mazee, asante jo. Umeni hold on miaka mingi.
Ya zizi pia si tunashukuru. Unajua yani talent lazima yani. Leo wanasemaga real recognize real, eh?
Nashukuru pia mimi mazee. Thanks.
Wazi wazi jo.
Wazi.
Siku njema majamaa.
Wazi.
Okay, poa poa. Oh, tutatuma link.
Oh shit, tutamta.
Si tuko kila pahali jo. Pia wanaweza tumia Bien link jo.
Tuko kila yeah,
Imesema kana like 60% niggas, inakaa niggas zina nini? Zinataka kuona kile girlfriends wanaandika kwa wall, unajua? Cause hizi raya jo za Sauti Sol, everyone ni fit jo. Unajua pale hakuna mtu hata na kitambi hata mmoja.
yeah.
So unapataga wasekaa mimi jo siwezi fit pale cause kila mtu jo.
Yeah.
Alafu pia unaangalia mpaka kuna msee mmoja ule imbagi anakuwa kwa gitaa anaitwa Polycarp, no kitambi.
Yeah.
Chimano no kitambi. Savara no kitambi. Bien si unaingia hapo. Alafu pia nimecheki TZ ni the same. Hakunaga kitambi kwa this R&B niggas. Unajua
Yeah. So of course unajua lazima wao ndio wanaendaga kuperform zile za
za madem. Wanakuwa me too.
si hapo, sisi hapo hivyo mazee wameshikilia mic zote mbili, mic na mic, alafu
Mimi juu ni vile nimesema mi ningekuwa me too jo, ingekuwa ni shida juu ya shida jo.
una try
Alafu pia nini, kitu moja ile wasee maybe hawajacheki, angalia t-shirt jo tumevaa jo. Kama unatuwatch kwa YouTube, wacha tujiadjust jo, angalia t-shirt.
Yeah.
T-shirt ni ya Iko Nini, tulitengenezewa na base yetu anaitwa Sway, wa Sub Zero Wear.
Yeah. Yeah. Yeah.
So of course ukitaka t-shirt unabaki umehit up Sway wa Sub Zero Wear. Ukitafuta tu Sub Zero Wear kwa ni Facebook,
Maybe hata Instagram, socials, tuseme socials.
yeah, Instagram, unajua. Ukitaka hook up, hata ukitaka hizi Iko Nini, si unajua unaweza kutoka kwake.
Kwake,
Alafu yeye mwenyewe ndiye atujenge baadaye.
atatujenga baadaye.
So ni hivyo. So I think tunafaa kubonga juu history ya Ezekiel. So unafikiria tubonge na mtu mwingine tena ni ama?
Yeah, kuna mtu tuko tunafaa kubonga naye juu mtu asikizani sasa na Ezekiel mwenyewe.
Cause mse pia waga amekula moto na Ezekiel ni nani? Ni au mse alikuwa anaitwa nani? Mse anaitwa nani? Eric Omondi. Eric Omondi waga amekatika na hiyo raha jo.
Na hiyo raia.
Waga amekatika nayo mbaya.
Acha tusikie. Hii operation yetu ya nini, tungekuwa tunafaa kuwa na producer huko anafanya hizi vitu zote, but
But lazima tuzifanye tu hivi kiraia.
kiraya raia. Leo watu washiki simu.
Ndio nashindwa kuna nini.
Anyway, we'll keep trying, but yeah, in the meantime tunaweza kuwa tukichapia hiyo story ya Ezekiel mwenyewe.
So mse mwenyewe ameambiwa retire. So story ni allegations na corruption, which is very interesting because kuna time hii raia vile ilikuwa ina fight sexual immorality online, watu walikuwa wanazusha sana, wanaiambia ni aje haubongagi juu ya politicians and corruption and what.
Yeah.
So eventually kusikia iko involved in a corruption scandal, I'm actually not surprised.
Na corruption.
I'm like, nigga, yeah, there's a reason why you are quiet.
Yeah, birds of a feather.
Najua, because watu walikuwa wanauliza, like, in this country what hurts us more, fucking or nini, corruption?
Yeah. Corruption.
Fucking is the least of our problems.
Yeah.
Unajua, like, hii morality watu husema juu ya Kenya ni upuzi sana.
We are nowhere in the, ukiangalia hiyo scale ya, yeah, hatuko.
Immorality. Kuna hata countries kaa kina Korea, one of the Koreas, I think ni South Korea, ndio kuna kuwaga na park ya dick.
Yeah. Yeah. Ile inaitwa sex park.
Yeah, like kuna huge dicks, huge whatever.
Yeah.
Yeah, I think pia unaweza set ya seka lakini zi face hii nini, wanaitwa YouTube wata strike.
YouTube what I strike.
But yeah, search to Korea sex park, eh?
Yeah, sex park.
Yeah, so kuna hiyo. Alafu like I don't think we fuck enough, like compared to first world countries.
Yeah, we don't. Hapo hivi before uvue mtu suruali, ni kazi.
Alafu hata ukiangalia, yeah, angalia hata the sexual revolution ya America, I think it happened in the 60s, eh?
Yeah.
So magrandmother watu walikuwa wanatombana. Yani hii yetu ni kucheza, tunacheza.
Yeah.
Na hiyo hata ndio inafanya watu wana stress Kenya yani.
Yeah.
Unajua, yeah, kutombana ifai kuwa juu ya watoto, inafaa kuwa ni kuenjoy.
You
Unajua, na nikaa watu hawavuani suruali kutosha. So for hii raia kuenda ikitreat sex nikaa the worst thing in this country.
Yeah.
Yeah, the people are not fucking enough. That's even a problem. Ni wafanya raia ziko stressed hapa nje.
Juzi nilikuwa kuna dem fulani alikuwa ameniambia nimdownloadie show inaitwa Sex Life.
Yeah.
I think iko Netflix.
Yeah.
But kuna another show called Sex Life, which is actually about sex. It's so me, I downloaded the wrong one, so I gave it to her.
Yeah.
Si alienda akaanza kuwatch hivi, akanicall, "You've downloaded the wrong one."
Yeah.
So me ile tu instinct ikanishow tu, I hope this one wasn't like porno.
Yeah.
She was like, "Yes, it is."
Yeah.
So basically, yeah, it's a show. It's like a reality show for sex.
Yeah. Yeah.
It's crazy. I've only watched the first episode. It's crazy.
Damn.
Yeah, ndio nikamdownloadia hiyo ingine.
Mi lakini
So niko sure yeye ana enjoy hiyo ingine, but hii bado haja delete because it's very interesting.
Yeah. Yeah.
It has some very revolutionary, yeah.
Oh. Yeah. 'Cause mi nikiamua ni nini, really nenda tu pornhub.com. Hapo ndio naishia yani.
Because this one is about like it's one of those like retreats. So you go into a retreat. There's this chick who has organized like her company deals with those kind of retreats. So mnaingia kwa hao, mnapewa tu a few rules. If no means no, blah blah blah, that kind of stuff. But after that, anything goes.
Oh. Okay.
Yeah, so it's actually like it was. We need something like that in Nairobi. I can make some money because it's basically a party, but it's a sex party.
Ah, ile raia inaweza shut down haraka. Ulicheki hii issue ya Eric Omondi ilikuwa trying something about a wife ama wife material.
Yeah, wife, yeah. Wife material.
Cheki ile raia iko imekula moto jo.
But haiko saizi, inakula ndimu tu mahali saizi.
Yeah.
Ulikuwa nakula moto, saizi unakula ndimu.
Alafu nisikia gati hiyo Eric Omondi aliambia gati you won't last till September.
Yeah.
Huyo mse pia one day tunafaa kubonga naye.
Yeah, tutabonga na yeye tu soon.
Tujue hiyo story. Aliambia raia jo you won't last till alafu raia ikaishia.
September.
Ile hata nani Wycliffe yuko tulisema gone by November. Raia ilikuwa gone by July ama August.
July, August, yeah.
Ilikuwa August. So unakuwa ile time kusema kuna time like hii month haikuwaga good for Kenyan politicians. I guess hiyo raia haikuwa political.
Wow, yeah, that's part of it, yeah.
Hiyo nini. Alafu I hope ni good riddance. Me I hope haitarudi tena.
Yeah, because nini tenure yake silikuwa inafaa kuisha I think around November, if I'm not wrong. So, yeah.
Kuzuo mse alikuwa bad for arts. Najua, as in this has nothing to do with what or what. Just don't show up. As in, if you don't love art, if you don't love creativity, don't be anywhere near a creative sector.
Yeah. Yeah. Yeah.
No one is trying to, unajua, you're not supposed to be the moral police, g what. No, that's not your business. Let's raise our own kids.
Yeah. Yeah.
Yeah, tutaki kazi yako na kama hapa kutuambia sijui tufanye hivi, tufanye hivi.
Yeah.
Najua huo msee hata si fan wa movies.
I'm sure. And what movie does he like now?
Niko sure.
Because kila movie iko na sex. Kwanza saizi, oh my God, saizi kuna hiyo the so-called liberal agenda.
Like yeah.
It's crazy.
Saizi kuna kila kitu, kuna transgender, kuna homosexual, kuna what, na iko kila pahali.
Yeah, hakuna movie yote.
Na kuna shows so good that you have to see past the sex that you don't agree with.
Yeah, hakuna movie you don't agree with, yes.
For example, Spartacus.
Yeah.
Spartacus kulikuwa na wasegay, si ndio?
Yeah.
Kulikuwa na nani? Ilikuwa Bacchus.
Bakas kwa ile kwa the Ludas, kuna msee alikuwa anaitwa Bakas, ule msee alididishwa na Batiatus, alikuwa anatry kusave, kuget free na lover wake.
Okay.
Ilikuwa one of the reasons why nani, Batiatus alikuwa lazima adidishwe, unajua, 'cause juu ya Bakas. So Bakas alikuwa na lover wake hapo.
Yeah.
Alafu apart from that kulikuwa na nani tena? Kulikuwa like wale ma brothers wawili wa German, kulikuwa na mmoja wao ule alikuwa gay. So kulikuwa na that, but that took away from that show. That show was very good. Tufikirie juu ya nini? Game of Thrones, I think pia ilikuwa hivyo ama?
Lazima hawezi kosa.
Yeah, so nacheki. So that's like, and sikuwa nakaa chini kuwatch Game of Thrones na mtoi wangu ama Spartacus na mtoi wangu.
Exactly, yeah.
Like that has nothing. So kuna nini, huyo msee vile wasa kwa mtanga Deputy Jesus.
Yeah.
Yeah. So wacha turuke kwa story ingine pia hapa, tubonge juu ya hip hop kidogo. So versus ili happen, The Lox versus Dipset.
Ooh.
And I don't know why this was even a debate in the first place. To me ilikuwa a mismatch.
Yeah, it was a mismatch.
Like, which Dipset song is bigger than Money Power Respect? Although Money Power Respect watu watasema ni ya Lil Kim, but still, which song is bigger than Money Power Respect?
Yeah, Kim. Still, yeah. Okay, tuseme apparently in New York nini Dipset ni walikuwa big, walikuwa na set trends.
Yeah.
So nakumbuka hiyo time ya kina Cam'ron wakivaa vitu za pink nini nini. It used to be like a movement. And then they had songs like akina Bowling. They were really like
Kuzira naikumbukaga na Horse and Carriage.
Horse and Carriage, vitu ka
That was 1998, yeah?
yeah.
And that's what nisema since 2005. Hapo ndio nafikiri wali blow up kabisa, hapo ama 2006 hapo.
Up where
Kuna I'd say after 2010 sijaisikia anything from them. The Lox have still been there.
he put him, yeah, they've been there, yeah.
Unacheki. So I think the Lox ikicome to longevity, that's number one. Like the Lox have been there.
Yeah.
Alafu hiyo siku pia Jadakiss of course alikam na ubaya kabisa.
Ai, alikam na ubaya yani. Wa?
Yeah. Alafu hizo ninja zilikuwa zina lip sync, so hiyo pia ilileta shida.
Yeah. Leta shida. Wase walikuwa wanajitetea vile ati sijui record za kitambo hazikuwaga mixed vizuri, so nini. I still don't agree with that. Like there's a lot of rappers who never mix their songs, but they can perform them because you don't you perform with a performance track.
Yeah.
So whether it was mixed badly or not, the vocals bado zitasikika.
Considering they are going on tour.
Yeah, exactly.
Yes.
Excuse me. Vocals bado zitasikika, but ukawa unaenda kulip sync alafu unasahau lyrics zako 'cause majority walikuwa wamesahau. Jim Jones alikuwa like four bars ahead of his
Yeah, because remembering your own shit inakuwaga hard, unajua, especially if you don't keep practicing, keep, yeah.
Inakuwaga hard, eh? If you don't practice. So try kuimagine Kiss alidu hiyo freestyle ya nini Ushotio ambayo ilikuwa kwa mixtape yake, si album cut, ilikuwa kwa mixtape, na alikuwa nakumbuka lyrics na haikukuwa kwa, unajua haikukuwa kwa plan, haikukuwa kwa, ukiangalia set list, 'cause kuna set list kwa Spotify, hiyo freestyle haikuwa.
Na alikuwa nakumbuka. Yeah. Yeah. Oh. Yeah. Oh.
Ma side shows za Jim Jones na Cam'ron zilimjamisha 'cause alijam mpaka na wase wake, like, "Nyamazeni, let me talk."
Yeah, akamua.
Hiyo part vile hiyo beat ili drop, I think hiyo moment inafaa kukuwa engraved kwa hip hop. I've never seen anything hip hop more than that, 'cause vile ili drop, vile aliambia tu hiyo tech, "Let's make something happen," na hiyo beat ikadrop, wa
'Cause alishine. Alafu nasikia ati namba zake za streaming zimego up by 200%.
alishine by 200%.
So kwa raya zi understand that, inamaanisha if 1 million people were listening, right now 3 million are listening. Najua an extra 200%. So that's actually good.
Yeah.
Sinajua.
Maze, mi nilikuwa, I was happy for Jada 'cause unajua mi, funny enough, me, I got into the Lox like very late,
Yeah.
'cause walikam ile time I was anti mainstream kabisa, so I never used to pay attention.
Yeah, mainstream.
Then kidogo kidogo nikaanza kupay attention. Then Kiss yani every time Kiss akaona new project, hata ile project alitoa I think 2017 ilikuwa bado inanibamba, ile walitoa na Fabulous bado ilikuwa inanibamba.
Yeah.
So nilikuwa naona huu msee anafaa kuwa kwa conversation ya vile watu vile hujita top 5 dead or alive, at least not top 5, but anafaa kuwa mahali hapo because he's very, I think in
Oh. Yeah. Alafu nani pia amekuwa all over, anaitwa huyu msee mwingine anaitwa Styles.
Chic ama Styles.
Alafu Styles unajua kile waga inabamba ni yuko accepted mainstream na underground, because unajua Jadakiss unaweza sema yuko more on the mainstream than so utapata Styles P bado anadu ngoma na kina Faro, ilikuwa Little Brother, yani yuko na kila mtu, hata kina Apathy.
Na underground. Mainstream side, yeah. Yeah, kina Faro. Kila mtu akina Apathy, yeah.
Yeah, yeye ni yuko accepted everywhere.
Alafu yeye everywhere. Alafu sasa hiyo story yake ya healthy lifestyle, hiyo juice bars, unajua anakuwaga msemo interesting sana. Sheek ndio waga ametulia, but ametulia.
Waga ametulia, but ninja yenyewe like hapo ninja waga disrespectful yani. Hiyo ninja nikaa nani, nikaa Arsenal jo. Ile like what the fuck up with this pussy ass niggas. Alafu unajua huwezi sema kitu yote, ninja ni kubwa yani. Unajua unaweza argue na kina Styles, unaweza argue na, but ile ninja huwezi argue nayo.
Juu kuna time huwezi argue naye.
Yeah, juka ile time nani alikuwa na try kukanyaga,
Ana kick Styles. Haezi fanya hivyo Sheek. Yeah, hiyo ingekuwa another story.
ingekaa mnene. Alafu even the next day ninja ina interview yuko like I felt some pussy ass niggas in the wheel. Hapo anafaa kugontua pamoja. As in, kuna ile tu yani nashinda itendaje. Alafu pia kitu imehappen hii weekend ni Nas on Friday amerelease album mpya.
Yeah.
Ushaisikiza The King's Disease Part 2?
Nisikiza full album, nimesikiza once, but hiyo ngoma Lauren na Moments na kuna ingine
Sasa I need kusikiza hiyo album vizuri, because I'll be lying nikisema nimesikiza hiyo album.
nimesikiza. Yeah, funny enough, like when it started playing the first three songs, I was like, ah, I wasn't sure. Ilifika the fourth song nikaanza kupay attention, so nikawa nafikiri maybe that's the only song itakuwa hapo ina sound hip hop, but from there ilikuwa ina hit, ilikuwa ina hit, ina hit, ina hit.
Oh. Yeah, it's good stuff, huh?
Yeah,
Oh, na need kuisikiza cause huyo msee kwangu hajai kuwa like one of the best album people. Apart from of course Illmatic ilikuwa dope. Ni like I am pia, so unajua. Ni like pia it was written, was not classic, but I still liked it.
it was written.
But after hiyo akina Stillmatic sijui kwa nini sikurelate nazo, akina Godson.
Yeah, still not
Nilifeel like zilikuwa dope but not as an album, but yeah.
an album. Yeah, kulikuwa kuna song zile ulikuwa una pick out of those albums zilikuwa poa. Yeah, but yeah, hii ina sound poa kushinda hiyo King's Disease ya kwanza. Yeah, ukiniambia ni choose between the two, I think I'll choose this one, but probably mainly because of Lauryn Hill. Maze, huyo dem wacheni kumdisrespect. Hii story watu huanzaga kuongea hapo, "Oh, but she's not a rapper, she's an R&B singer." Please don't do that.
Kuna watu semaga hivyo? Hiyo watu wanacheza jo.
Please don't do that.
Ule dem anaweza rap.
Yule dem, ayayaya, wacheni.
Anaweza rap.
Yeah.
Hiyo ni one of the things. Alafu hii ninja ingine, ka drama queen anaitwa Kanye West, alikuwa na listening party because album iko inafaa kureleasiwa but bado iko released.
Oh.
Last time nilicheck haikuwa out.
Yeah. I think wanangojeana yeye na Drake. Kuna games wanacheza hapo yeye na Drake, wanaangaliana who is going to do what first.
But saizi kucompete na Drake ni ile kushindana na ndovu kukuni, as in
Ni ngumu, but kuna yeah, but unacheki saa Kanye huwaga na believe ako hiyo level, so huwezi kumconvince otherwise.
Hapana cheza. That's a light skin nigga, that's number one.
Yeah.
As in has all the women. As in, wewe tayari uko na Kim Kardashian na mmeachana, but still ile ninja hata watu wanajua wife wake ilikuwa haiko married, si bado iko single.
Iko single, yeah.
Apart from ule pornstar iko single, si ndio?
Iko single. Juzi ndio alitry kutake, so this is where I don't know the story completely, but this is why it's fucked up, right?
Yeah.
So Drake ametry ana date ka dem fulani, mother ya ka basketball player fulani, ka superstar, kadem kengine hapo ka fly.
Yeah, nilisikia kitu kaa hiyo, yeah.
So alipeleka huyo dem date kwa hiyo stadium mali Drake ana rekodi ya album saizi.
Oh, pale Kanye ana record.
Yeah, I mean Kanye ana record saizi, yeah. So basically unaona kuna hiyo, so unakumbuka zile game zao za "Oh, my pool is bigger than yours," that kind of shit. Yeah, bado Calabasas, sijui nini, hiyo competition bado iko. So I don't know, itabidi tungoje tuone.
Cause mi najua saizi Drake jo. Funny enough, I know very few Drake songs. Najua. I think najua Pound Cake na sijui najua gani tena najua
Back to Back.
hii Aston Martin music alikuwa featured pia, I think.
Yeah, alikuwa featured, hiyo ni Rick Ross, yeah.
Yeah, Rick Ross, najua I know very few tracks. Na hiyo that's another weakness yangu. Na kwa zile za mtu akisha blow up kabisa, I feel like if everyone is listening to you, you must be full of shit. Sijui kwa nini. When I get like if you're honest, a lot of people won't like you, especially in hip hop. Because ikikam to vitu kama kina rock, kina what, na feel like people can love you if you're still honest, but hip hop Ndio pendwe na watu wengi hivyo, 'cause yeye ndio like the highest streaming artist, eh? Amekuwa streamed more even than MJ, Michael Jackson.
Yep.
Of course Michael Jackson ali blow up at the wrong time, yani, 'cause Michael Jackson ange blow up hii time.
Hii time ingekuwa tofauti. That's the one thing that people, yeah, hiyo time ilikuwa na do.
Although hiyo time ndio alikuwa na do kushinda hii time still.
Hii time ilikuwa saa ni story za influence na tuseme hiyo star superstardom ingekuwa on a different level.
Yeah. 'Cause au semaga like ye ndio the last superstar, Michael Jackson. Na the reason behind that is Michael Jackson alikuwa na appear kwa news like CNN akitua ile time at the height of his stardom, akitua akienda any country, like ameenda China, ana appear in the news ya CNN like, "Hey, Michael Jackson yuko hii country," 'cause wa ina bring the whole country to a standstill.
Alikuwa yeah, to a standstill. Yeah.
Alafu kitu nilifind interesting ni US kwa ile beef ya Coke versus Pepsi, Michael Jackson ndiye alibaki ameitilt the Pepsi way, 'cause Pepsi US inakuwaga big, sikaa Kenya ile.
Yeah. Sika Kenya.
'Cause mi unipate na Pepsi jo, Pepsi jo waga inanitestia as watu sema zina taste similar, kwangu they don't.
Yeah.
Kwako they taste similar Pepsi, 'cause huko na that TZ.
To some extent. Yeah. 'Cause mi nili grow up TZ, tumekunywa Pepsi kiasi, Mirinda hizo hiyo, yeah.
Yeah. 'Cause mi Mirinda na I like Mirinda, najua ni more of ina compete na Fanta.
Na Fanta, yeah.
I like Mirinda. Pepsi, unipatie Pepsi hivi waga niko like, hata kama Messi ameadvertise, aizi sitakagi story yake.
Na
So Michael Jackson vile kalinukia Pepsi kabisa, Michael Jackson ndio alibaki amenini, amepatiwa ad, akalipwa $5 million.
Yeah. Yeah.
After amlipe $5 million in that first year, after kumlipa, walitengeneza profit ya over 500 million.
Wow.
Yeah, after kumlipa tu mara ya kwanza.
Yeah.
Hiyo msali tilt nini.
Ah.
Alafu ilikuwa tu wali hiyo contract yake ya 5 million ilikuwa two concerts and one ad, ama two ads and one concert, some bullshit. It was something very small ile alikuwa lazima afanye. So MJ jo, MJ alikuwa on another level, unajua.
Yeah.
Yeah, so kuna hiyo. Alafu pia kitu ni find interesting juu ya Pepsi ni ilikuwa ile ule msee alifanya ika blow up pia alikuwa Mkenya kabisa. 'Cause msee alichukua, by Mkenya namaanisha corruption, yani ni msee corrupt.
Yeah. Corrupt. Corrupt nini?
Msee alichukua nini, do ya kampuni.
Yeah.
So tuseme kaa vile unawakia kampuni fulani, tuseme kampuni inaitwa maybe like Waiganjo Industries, lakini Mr. Waiganjo hakuwagi involved na alafu we ndio CEO, uone kuna kampuni kako pale, uchukue do ya Waiganjo ununue hii kampuni, alafu claim ni yako, alafu rudishia wase do yao, kisha recover rudishie do yao uendelee. Msee alianzisha nini, msee alifanya Pepsi ka blow up, alidu hivyo.
Ah.
So alafu hii kampuni si akaanza concentrate na Pepsi, ndio Pepsi iendelee kwenda juu.
Oh.
Eventually ana resign kwa hii kampuni ikienda kuanguka down.
Oh.
Walienda tu kotini wakasema ni ajira heli by hii kampuni na do yetu, hii kampuni ni yetu. Wakachukua company kutoka kwa mse.
Wow.
Yeah, unajua kuna zile watu, nini tuanga entrepreneurship si mchezo.
Si mchezo, yeah.
Yeah, so kuna vitu mob zile zimehappen. Alafu pia kitu lazima tubonge juu yake ni Olympics, eh?
Yeah.
Umekuwa ukifuatilia Olympics?
Mm-mm. I think niliwatch tu game moja ya ball ya madem.
Yeah.
That was it.
Oh.
Yeah.
US walishinda this time wazi.
Sijui hata.
I think this time kuna watu wanasema it's at the end of an era. I think wametoka na bronze.
Oh.
'Cause kuna time huko wanataka kumeet mademu wa US. Wow.
Yeah, walikuwa noma.
Alafu kale kadem kaliretire Rapinoe.
Rapinoe.
Kuja Rapinoe.
Si, kuliko
Kale ka Messi ka Cristiano jo akadem.
juzi juzi si ndio kalikuwa kwa controversy fulani, si controversy, wase walikuwa wanazusha tu juu ya ule demu wa mbio ali nini yeah, wa kusmoke weed, 'cause basically she was disqualified, but Rapinoe alikuwa huko akiadvertise products zinadu ziko na something to do with marijuana.
Sheri ule wa kusmoke weed. Marijuana. Oh.
So wase walikuwa wanashinda, so if it's a white chick yeah, so I don't know, yeah, but sikuwa nimejua kaka ameretire.
White girl, it's okay. No. Hiyo nini imekuwa na controversy mingi, 'cause even another controversy ile niliona ni ati odem aliambiwa, "You have weed, you can't compete." Alafu mwingine akaambiwa, "You have a penis but you can still compete as a woman." Unajua ile transgender history ya transgender.
Wow. Yeah.
One thing about me, huambiaga watu, because of science I respect zile vitu zinasemekanaga. So vile science imeaccept kuna transgender people, people who identify as women and their men, ama men and their women.
I don't dispute that and I won't fight that. The only thing I'll fight is you can't compete unless we start a whole transgender, yes, a whole transgender whatever inaitwa like segment.
Yeah. A whole new yeah, segment, yeah.
Lakini huwezi sema tunataka kucompete na mtu wa kawaida.
Yeah.
Alafu hiyo time Semenya unamjuaga ule wa TZ, South Africa, wajana kuwaga na pussy.
Yeah, yule wa South Africa. Yeah.
It's just that high, high testosterone, but yuko na pussy, but yuko na high testosterone. Aliambiwa hawezi compete. Alafu other men are competing as women. Like, what the fuck?
Yeah, this world is just messed up. Ukitry kufuatilia vitu zingine unaona tu yani kuna an element of, that's why like even in the Olympics you find some countries win so many medals because walijiinventia tu game ndio waweze ku
Hey. China, Republic of China. China wins medals mob.
kuna tu game zingine unaweza kwenda huko sijui kukula madondo na ushinde huko upate medal.
Unashindana kushuta.
Ushindane kushuta. So it's unfair. Like we si huwaga tunatreatiwa very unfairly. It's messed up.
Lakini saa kitu ile ni surprise ni Norway. Norway, a country of white people, ilishinda gold ya 1500 meters. Alafu silver iliendea nini, GBR, the Great Britain. Alafu of course sisi ndio tulishinda. Sisi, I think silver ilikuwa sisi Kenya tulishinda silver, alafu bronze iliendea Great Britain. So ndio kitu imefanya nikashindwa jo. Kunaendaje this time jo? Tume underperform.
Yeah.
Sikumbuki the last time Kenya tuli underperform hivi kwa Olympics.
Olympics.
Yeah.
I don't know.
Reason?
Yeah.
Kuna wase wanasema ati nini, Jubilee ime underperform mpaka kila mtu ameshindwa kuperform.
Kuperform inaweza kuwa another reason, but hawa wase wote ambao wanashinda majina zao zinaishia, majina za hao watu zinaishia ni watu walitoka hapo wewe wakaenda huko, si ndio?
Kwa sababu unajua Si ni wase tu wa nini, wa Rift Valley, yeah. Wakaenda hiyo, kuna sijui watu wa US, unapata ni Mkale, kuna wa Bahrain ni Mkale, kuna yani yeah, ni Wakale ndio wamekuwa wakishinda for other countries, even for UG jo.
Yeah, watu wamedefect. Yeah, watu wamedefect.
Yeah, Wakale wa UG wanashinda kushinda Wakale wa Kenya.
Yes. So unaona sasa.
Lakini sasa ndio ikafanya nikafikiria nini, what could be the problem. So alafu of course tutabonga juu hii ninja inaitwa Eliud Kipchoge because yeye amekuwa akishinda, lakini let's look at this losing individuals. Like, what could be the problem? What could be the root cause? So mimi nikaangalia two things. First of all, Moi alidedi, so maybe Moi ndiye alikuwa na ka special power fulani, alikuwa na inspire wasi.
Yeah. Maybe
Apart from that, DP amekuwa akikosewa heshima jo.
watu waka strike.
Yeah. So nashindwa kama hii DP ndiye amefanya, cause unajua Kenya, not to be tribal, but Kenya, some of the most patriotic people mi nimemeet are Kalenjins and Kikuyus.
Yeah. Yeah.
The most patriotic. The most unpatriotic motherfuckers nimemeet ni Wajaka. Jaluos na kwa, hii nchi tunaweza uza bwana. Alafu wase wa Coast, of course, walikuwa na pwani, si Kenya. Lakini nafikiria, na feel ni kama this time Wakale wamefeel disrespected na history ya nini, mpaka nikaa raia nakimbia tu ikisema, Rift Valley si Kenya. Sasa it makes sense. Tume underperform sana.
Yeah.
Alafu unapata the day tuliperform vibaya kabisa, na unaweza Google, maybe I'm full of shit, ni ile siku nani alikaziwa kutravel. Nikaa kuna kamsee kalikuwa kana stretch kako Japan, kame stretch kako like ati
Wamesema nini? Barua kutoka kwa chief? Okay.
watu wanacheza na sisi wataona.
Ataona nimesahau vile watu wanaongeaga.
Hiyo accent imeisahau, but tunataka kusema after hapo, mpaka naanza kufeel jo ni kama wasee wako Rift Valley si Kenya, because it makes sense at this time tume underperform kabisa.
Yeah. Yeah.
Lakini nje imeperform kabisa of course ni Eliud Kipchoge. So mi siku nilikuwa naenda kudoze, ilikuwa Saturday night, naenda kudoze. Hii ninja inaitwa Radet Abuto. Ashaandika like ana watch Kipchoge Keino. Mzee jo kuandika hivyo jo nishajipata nimekaa chini na watch Kipchoge.
Not Kipchoge.
Before nishtukie nilienda kulala 8 asubuhi.
Oh.
Eliud Kipchoge jo si alishinda jo. Eliud Kipchoge.
Yeah.
Oh, comfortably. Huyo msee alishinda, alikuwa yani nikaa ile ni ukianza yuko tu na wase.
Yeah. Yeah.
So yuko hapo mpaka nagoteana na wase, yuko tu nao hapo.
Yeah.
At some point alifika akasema this amateur motherfuckers. Aliziacha. Akaishia kabisa akamaliza ka number 1. Kitu ilinibamba ni number 2 ilikuwa kamseka anaitwa Cherono. So Cherono kako tu hapo tu mbele tu kako like Hata kama Rift Valley si Kenya, mimi ni mwenyewe. Kamekimbia kako number 2.
Yeah.
Number 3 sijui ilikuwa motherfucker kutoka country gani ya black dude, lakini imeadopt Europe. So I think kwa Denmark na Netherlands. Shaanza kuhype number 4, like niaje tupite hii raya. Zilipita Cherono jo. Cherono alikuwa number 2 for majority of the race. Umse alipitwa, alafu vile alipitwa, unajua Eliud kana kuwaga kamse kana furaha tu, Eliud Kipchoge. So kama na hizi these two niggas zimeshinda, akamkuzi congratulate.
Zimeshinda.
So kama zihaga hapo zote mbili kana smile, alienda jo kuhug nini Eliud jo. Enda muochi video jo. Eliud alikuwa nani?
Ndaichi.
Eliud alienda kuhug Cherono. Cherono alikuwa ameboeka sana. Alikuwa sasa tu ni ndugu yako tu ndiye atakusaliti. Because ilija iko pale ina hug. Huyo mseja wako hako ana furaha. Alipitwa yani ile finish line iko pale. Like you can see the finish line. Israel zilitana na zikampita. Alafu ni ile alikuwa ameisha gas, hana anything to jipush to the next.
Ana ene. Damn, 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 damn.
So Cherono pole jos, cause number 4 utokagi na chochote.
Iza. Yeah.
Lakini nilifeel hizo ninja zilimdisrespect. Zinaitana jo.
Yeah, let's
Na zikampita zikachukua silver na yaka wakitua hapo tu ile nafika kwa home, wife alikuwa anakuambia unafaa kupata Nike shoe deal. Wewe kuja umechoma picha. Wife hataki kujua ni nini.
Wow. Na Kipchoge mi wanaga akona shoe deal fulani ya local kali sana.
Oh.
But waga some expensive shit, yeah.
Yeah. Lakini lazima zikuwe. So unajua hata hizi original waga express, so I guess ni nini.
Yeah,
Hata kuna msee ali design the Kipchoges online.
online, yeah.
So anasema Nike wa create the Kipchoges, which makes sense. I think right now everyone knows Eliud Kipchoge.
Yeah.
Yeah, hawajui jina yake, so nzaziita the Eliuds. I don't know how you call them, but I think just call them the Kipchoges.
The Kipchoge.
Unajua itakuwa sasa utaweza kusema jina, but watu watazibuy cause saizi kwanza vile kuna hiyo craze ya ku stay fit.
Yeah. So hizi the KCs, si vile za Jordan waga za MJs.
Yeah. Yeah, the KCs.
Zitakuwa the KC.
Yeah. I think that's an idea. Itakuwa poa. But Eliud, we know we are happy, but mtu wangu si congratulate.
Na mkimake hiyo do mjue mi ndio nilisema hiyo the KCs.
Wakuachia kitu.
Mnacheka kitu yani.
Lakini najua imenikumbusha pia msee mwingine pia. Unakumbuka yule msee alikuwa anaitwa Samuel Wanjiru, alikuwa mkali.
Yeah.
Msee fulani pia alikuwa anaitwa kwa Samuel Wanjiru. Alidedi on some controversial shit. Wanasemaga aliruka like from hii place, unacheki first floor. So ishigi first floor.
Yeah. Yeah.
From first floor to chini unakufa.
Hapana. Ingevunjika ka kitu, yeah.
This is some bullshit, si ndio? Yeah, na akakufa tu hivyo.
Yeah.
So kuna watu wanasemaga kulikuwa na foul play, kuna nini. Lakini unajua Kenya, you can never know.
Can never know, yeah.
Yeah. Hiyo story ile nini. So at least Raya jo ili prove no man is limited. Yeah. Alafu kama kawaida lazima tumonge juu ya few things tumeona kwa internet. So wacha tukam Kenya kidogo. My favorite pastor, Pastor Ng'ang'a. Kuna video nilishare na wewe, sijui kama unaikumbuka. Ile alikuwa na pray. Ana pray ya dem yuko possessed.
Na the devil.
Kitu interesting ni dem yuko possessed na the devil na anafuata mic ndio ndiweze kuongea kwa mic asikike na kila mtu. Because the devil that I have in my mind,
Hafai hata kwa karibu na mic juu vitu zita explode.
vitu zitachomeka.
Zitachomeka.
Alafu kitu nilipambana kwa dem, I'm the devil. The devil from where? From Gatodo. Devil anasema yani the devil from Gatodo. Enye, unaona ka Pastor Ng'ang'a wakavitu zoea. Alafu kama Mike anaenda hivi, dem anaenda nayo jo. Lazima watu wasikie the devil from Gatodo. Hiyo raya jo.
Ah, Pastor Gani.
Inanibamba sana.
Yeah.
Lakini hizi nini, ikikam to mapasta anaona imefika level wanatuzoea kabisa. But still, majuzi tumebonga juu ya wealth, eh? Na tukibonga juu ya wealth tukabonga juu ya the fact that Hushpuppi alibaki ame misuse a lot of money, si ndio?
Yeah.
But apart from that tukasema juu ya like nini, hii wiki ndio wiki ya nini, I think the second round ya Odibets Ordinary the rap challenge, si ndio?
Ah, yeah, ordinary. Yeah, yeah.
Hii wiki ndio I think by Tuesday jana sasa nini results zilikuwa zinatokea. So I guess tutajua more about that. So shida ni nini, tukibonga juu ya wealth tuko na shindwa, so tahandolaje 1 million shillings.
Lakini sasa niko na story interesting sana. Ile siku huyu msee anaitwa Jeff Bezos, ile siku alienda space, vile alicome back to earth, alipatiana reward kwa wase wawili.
Oh, yeah. Guy Van Jones wa CNN.
Kuna msee anaitwa Van Jones wa CNN na kulikuwa na kamsee fulani kingine, sijui ka kitchen fulani, sijui Road Street Kitchen or something. Walipatiwa do ngapi?
100 mil each.
100 million shillings.
Dollars.
Yeah, $100 million.
Yeah, each.
Tukiconvert to Kenyan shillings, that's like 10.8 billion Kenyan shillings.
Yep.
Msame kupatia, yani Jeff Bezos alipatia say 10 billion shillings each, ama tuseme 11 billion cause ni domop 11 billion cause itakuwa like 10.8 billion.
Yeah. Yeah.
Hakuna mtu anamwambia nipatie 0.8 akubali.
Yeah.
So wacha tuseme ni 10.8 billion each.
Yeah.
Akamwambia fanyeni kile mnataka, ukitaka kudu kwa charities, ana hope watadu charities cause ni wase.
Kila mnataka. Charity.
Hapo ikafanya jua nikafikiria vitu mbili. First of all, Hushpuppi angepatiwa doka hiyo. Yeah, Hushpuppi si angenunua mawatch.
Angekuwa Dubai, angenunua Dubai.
Mawatch ati Dubai.
Eh.
Ile raia ina shughuli na real estate. Kazi yake ni watch, viatu, angeenda kutengenezwa kiatu ya $2 million.
Eh.
Kwa zile ni ng'ombe tu kabisa. Wacha tu vile nilisema, I hope anakuwa yeye na lirep tu huko. Lakini sasa wacha tu come back to sisi like upatiwe 100 million shillings. Wacha tusiende dollars, because dollars, that's a whole other level. That's 10 billion. I think you're one of the richest people in Kenya.
Yeah, for sure.
Let's just talk about 100 million shillings. The first thing unafanya nini? Unaweza tumia part of it for charity.
Okay, mi niko selfish. Yeah, maybe charity.
Yeah.
Yeah, but mi niko selfish.
Yes, ninakuuliza, the first thing unafanya nini?
So a lot of it's all the gadgets I've always wanted. I think I'll have like three pairs of turntables and three mixers.
Yeah.
Kwanza zitulie kwa nyumba, nijue ziko kwanza. Nikiamka asubuhi naziona, hata siwezi scratch hata hiyo time. Ziko tu. Hiyo time yake itakuja. And then mi itakuwa tu ni gadgets. Yeah, maybe kuenda ka holiday, but saa holiday, I'm not that type of dude, so yeah.
'Cause mi naweza enda holiday juu ya wife, 'cause wife atataka tuishie, lakini hata ndo nashindwa naweza enda Mara kweli, place yote ile lion inaweza ni attack. Kwa hiyo try kuimagine niko na 100 million alafu nikufe juu ya lion, yani alafu I'm an African, like what the fuck was I doing there?
Mimi
First of all, looking at lions, unajua ile I know it's beautiful, but nikiwa na 100 million, I think I want to enjoy hiyo pesa kabla niende place yote, 'cause nimewatch enough horror movies kujua kitu mbaya inaweza happen.
no, it's really beautiful. You need to. I need to. Nilienda. Yeah.
Sasa kwa tunaenda na Kalonjo, ile time uko rich, ile time unachukuliwa na hizi ma Land Rover ziko na nini, ziko open hivi,
Yeah. Ziko open. Yeah. Si hiyo ndio tulienda nayo pia sisi.
si ndio? So mko mkienda zzz, alafu keche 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 keche, ibaki imekwama katikati ya, alafu iko ni zile horror movie kabisa.
Yeah.
Ile raya maybe iko hapo, karenja kale kanaweza wa protect, kako na gun, kakuwe kalikuwa na mission ya kuhepa, kahepe.
Yeah.
Au sasa amebaki hapo bila any weapons.
Yeah.
Easy.
So
So lazima nikuwe na pack hit mi mwenyewe, like real hit, sile hit si ubonga juu ya hapa, ngoja ya raya si ubonga juu ya dick sasa pack hit,
yeah. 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 But hizi unajua haezi nini lion.
but at least ndaishoot kichwa yani.
Utaishoot maybe ukishoot kichwa.
Anafikiri itabeba bullets ka ngapi? Bullets ka ngapi?
Si ni hizo waga ngapi? Hizo waga 6.
So hiyo, alafu lazima nicheka gari iko na fuel kabla tutoke, 'cause ikibidi kushoot lazima, apart from hiyo ni fire, I need to burn a few lions.
Yeah. Yeah. Yeah.
Then apart from that, yes, ndio, apart from that nini tena?
Well, ufai basi kukuwa allowed kwenda.
So nikuwe na hiyo, alafu nikuwe na ile satellite phone, zile za inaitwanga Thuraya, zile waga hazineed any network, zile unafanya hivi, 'cause lazima nikuja nichukuliwe jo.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa hiyo nimeongea na raya ya helicopter, kungelia helicopter iko inafaa kuchukua Ruto, hiyo keep on standby, inikujie kakinuka jazi sisi. Mi kuna there's certain level of money I'm not risking my life before I enjoy it, kuenda tu kuhang out na wild animals. Mu feel like wild animals are wild, they just supposed to eat me for dinner and I should not just be hanging around them.
Yeah. So sisi vile tulienda Mara, tuko na hizo gari ziko open.
Yeah.
Alafu au madriver ni wale nikawa washazoeana nazo kabisa mpaka anaenda kupaka hapo kando. So zimelala hapo, watu wako mapicha. So jamii kitu inanikatia ni walami wako na zile tu kamera za chik, chik, chik. So unajua inashtua tu lion kiasi. Ambia hizi ziko tu na sisi hapo karibu.
Ziko tu hapo karibu na nyinyi. Ile moja ikiamua
Ikiamua wacheni ujinga.
inataka sushi.
Tunaweza Alafu the funny thing is, on the far, not very far from there, kulikuwa kuna kill, but ni watoi ndio walikuwa wanakula sasa.
Kwa nyinyi ni sushi, nyinyi ni kadelicacy.
Hizi zingine ziko dishi zimeshiba, ziko tu hapa kando zina fukuza fukuza tu mainzi. Nasikia tu cubs tunakula huko. Cubs ni kaa tu dogi, but ukisikia zile vile zina
Eh.
but it
Alafu hiyo kwenye ni fun.
was fun. The only thing I didn't like kwa hiyo trip, it's not that I didn't like, I was scared of, ni balloon ride, ile hot air balloon ride.
Ah, zi. Eh. Yeah.
So tulienda hot air balloon ride, and then that was like a day after nishasikia news ya sijui
So mna balloon ride juu ya animals, wild animals. Nyinyi mko na balls.
sa hiyo news ni kwamba sijui 2 days ago kuna moja ilianguka Egypt, sijui Cairo. So mi naambia wase siendi, but you know pussy will make you do anything. So I was convinced like we have to go, and then niko na dem, so tukaenda.
Yeah. Yeah. Kuko na dem.
This is the fucked up part. Tumeenda, the balloon is supposed to carry a particular, like a certain number of people. The car pilot was another Canadian dude. Now there's a fucking family of Indians wale hawakuko kwa hiyo plan, but they want to bulldoze their way into getting into the ride. So wamefrustrate huyu pilot mpaka akakubali, ame give up, anasema saa kama mnataka twende, twendeni basi.
How many extra people?
Two extra people, like two more than what it was supposed to carry.
Are they fat?
No, but at that point me, I'm not even looking at the weight.
Yeah, I'm sure, but at least.
I'm like, to me it's like two extra people. I'm losing my mind. I'm telling this chick, yo, I'm not climbing this bitch.
Yeah.
Finally wakani convince. Sa kuingia ndio saa pilot, of course tunapigiwa story ya pilot vile he's the best in sijui East and Central Africa, sijui and where, blah blah blah, he's done this, nini nini. Inaanza kwenda juu. So ikifika mahali
Hiyo moto waga inawashwaje? Kuna kale ka moto mu wanagawa.
kuna hiyo tayari inawashwa ikiwa chini.
Eh.
So
Inakuwaga ni helium mama. Kwa nini hiyo iendaga juu? Hiyo moto ndio ipush juu.
hiyo push juu.
Oh. Nyinyi watu jo mna imani ingine ile sina jo. Sa mkapanda, mkaenda.
Alafu hiyo burungo ni tukapanda. So kupanda initially waga inaenda very flat chini hivi. Very interesting ride, I like that. But the more inaenda hivi, inazidi kwenda juu.
The more inaenda juu.
Alafu hiyo pilot of course anajua the spots where people like to see things. So akifika mahali anajua elephants zinafaa kuwa hapa, anashuka chini. But saa mi kwa mind yangu ina play like usishuke sana juu hizi vitu pia zinaweza kuwa zinashtuliwa na hii balloon zipanic.
Yeah. Considering experience ya Zaka za kid na hot air balloons. Hiyo kama hujaiwatch hiyo, I think ni iko nini episode 2 I think.
Bana. Episode 2.
Yeah.
Yeah, so hey, hiyo siku ilikuwa, as in I enjoyed it afterwards. Before I had so much anxiety about it. Nikai enjoy, but I wouldn't do it again.
Me na, with my fear of heights siwezi do hot air balloon.
I can't do it again. Yeah, that was yes, no.
Lakini mna guts. 'Cause hiyo, mi hizo vitu zote tu I think niliwatch too many horror movies. Tafikiria tu juu what if kitu ianguke, alafu ianguke tu kwanza place ya mahyena.
Yeah.
Hyena unajuaga, wajua at least lion kuenda hapa ina kugrab throat na kudedisha, inaanza kukukula.
Yeah. Una dedi alafu ndo ina yeah.
Hyena itakami grab tu mguu, alafu una scream inakula tu iko, nani alikwambia uko na dominion?
Yeah.
Shamaliza hapo jo iende dick. By the time nafikia dick uko tu hasa ni uwe tu.
So we did three things that I'm sure that you wouldn't have done.
Yeah.
Went for, they call it the, what do they call it?
So Zack saizi unaanza kurealize kwa nini wife wa Mwita ndio kwa sema ni babi.
Oh,
Zack iko na hizo that kababi experience.
I didn't.
So tuendelee, nini tena mlidu?
Kuna hii lunch mnaendaga kwa bush. Ilikuwa inaitwa bush lunch or whatever. Mahali ni huko katikati, viti tu zinawekwa, zinasetiwa, mnakaa chini mnakula.
Katikati. Security ni nani?
Security ni Masai.
Mmoja.
Si kwa kila kona kuna Masai.
Tumasai tu.
So apparently hizo malions zikionaga tu hizi shuka hizo hutoka tu mbio.
Oh, iko sasa yana guts.
Hazitakangi stories za Wamasai.
Shona gele video moja inakuwaga kila pahali.
Yeah.
Ile Nini lions zimeenda zikachukua, zimeua sijui mnyama mgani. Masai jo wanatokea hapo na mavisu zao. Lions zinahepa, hizi raya zinakaa zinakata tu nyama bigi, alafu zinabeba, alafu zimebaki pale like, hey, what the fuck is going on?
Hapo zinaishi.
Hasa na guts.
Yeah, so we did that, and then we also did like a breakfast huko nini pia. Yeah, it was interesting, but yeah.
Lakini jo ona guts jo. Mi sikudanganyi. Hiyo ni mi ukiwaiona nimeenda vitu kaa hizo akina Masai Mara nini, nitakuwa na enjoy half 50% ni enjoyment, the next 50 zi.
Eh?
Alafu ati kwanza nilale kwa zile tent. Unajua kuna ile mnaendaga it's so good mpaka mnalala kwa tent.
Yeah, mnalala kwa tent, yeah.
Nigga please, yes siwezi. Siko ubaya lakini cause nitakuwa tu hapo kwa tent tu, hata nikisikia kitu yoyote tu, hata ka screen hizi inaitwa crickets.
Yeah. Yeah.
Mimi nitakuwa nikisikia nikaa ni lion. Kale ka tu nasikia naweza kuwa nini, sikuwagi na nini wa wild animals. Like the same way I'm not a fan wa like heights, I'm not a fan of wild animals.
Yeah.
So now when I think about a hot air balloon, height, chini, wild animals.
Height, yeah. Well, yeah.
So cause nikiwa huko juu naogopa kucrash.
Oh shit. Did I now let me tell you mali sasa wewe kingekuumania tu vizuri.
Yeah. Yeah.
So on one of the drives, because we were there for like what, 3 days, yeah? On one of the drives tukirudi kwa njia tulipata kaa lions zimeattack buffalo. Buffalo zimejam, zimefunga barabara. Ilibidi tutulie hapo mpaka zi calm down, ziishie, 'cause hakuko na place tungeweza kwenda.
Just calm down.
'Cause hiyo time ni kaa tumefika. Unajua siku hizi kuna kuwaga na curfew by the way huko. I think it was 2013 by that time.
Yeah.
Yeah, kuna kuwaga na curfew ya hamwezi kaa kwa park past hii time.
Past the number.
So driver alikuwa anatry kurush kubeat deadline.
Kubit deadline. Kubit your curfew, yeah.
Yeah. So tumefika tu, yani gate yetu iko on the other side, like tunaona hiyo compound but gate iko on the other side. But hapa hivi lion zilikuwa zimevurugana na buffalo.
Buffalo.
So zimefunga barabara, ziko kaa thao, ziko hapo mbele.
So amwezi drive through.
Yes, zina breathe hard, unacheki tu mavumbi zinatoka kwa grao. Ikabidi tutulie mpaka zi relax ziishie.
Mi na wild animals.
Sasa hiyo tuko kwa hiyo Land Cruiser inakuwaga open.
Yeah. Alafu pia kuna mosquito pia. Ah, hizi.
Yeah, but at that time it was like around 6.
Yani mosquito inakuuma.
Was around
Zi lakini nakwambia si by mkiwa hapo mko mnajua mtatoka hapo saa ngapi.
yeah, hatukuwa tunajua tunatoka saa ngapi.
Kuzingejam ziseme tunakaa hapa mpaka saa 4 usiku time Uhuru sasa ndiye atadili na nyinyi. Zingekaa hivyo, si ndio?
Eh, zingekaa hivyo, eh. Unless huyo msee angeona atachelewa hiyo deadline kabisa, aanze kutafuta sasa route ingine, of which alikuwa anasema iko moja but inge take long, eh, ni mbali, fuel iishe.
Ai. Ni mbali. Alafu uende mbali, alafu fuel saa ndio iishe. Alafu fuel saa iishe karibu na tu haina. Hyenas. Lakini
Yeah, but yeah.
yani kuna vitu mi on earth zilona sita enjoy because I'm too afraid, najua. Like siwezi enda bungee jumping, najua.
Yeah. Ah, hiyo naye hapana, hiyo acha ikae.
Na so siwezi enda balloon ride, like I'm too afraid.
Mi hata zile buringo zilikuwaga hapo Uhuru Park kitambo tukiwa watoi, Luna Park, sijui no, Kanuna nilienda, but kulikuwa kuna like an amusement park hapo hivyo Uhuru Park, ilikuwa very popular, ilikuwa inaitwa Luna Park.
So tukanu.
Eh, kulikuwa kuna hizo maburungo.
Oh.
Ah, hizo hata ukiniambia
Nazijua zilikuwa zina spin hivi.
siwezi enda. Saa hizi nimeona zingine jua kali, yani ziko hapo hizo sasa it's even worse.
Kwa sababu ubaya Kenya ni unapata kuna raha moja corrupt ile itatumwa ikanunue balls za thao, alafu itanunua za 700.
Eh, it's
Na hizo 700 ni za life or death. Mko tu pale juu alafu rrr. That's all she wrote yani.
She wrote.
Yeah.
Eh.
After talking of Uhuru Park, tukimalizia kabisa. Ulicheki story, kuna raya in 2019, kuna msalisha hii article majuzi. But kuna raya in 2019 ilikuwa fined 1500 shillings ama 6 months in jail. Unajua crime ilikuwa nini? Having sex in public.
Oh shit.
Yeah. Alafu kitu ilikuwa interesting ni msee alishikwa, dem hakushikwa. So nashindwa hii kwani ilikuwa sex ilikuwaje?
Oh.
Because walisema the girl is still at large.
Oh.
She's on the run. So nashindwa ni try kuimagine.
Si msali basnat akako weak.
Ka si hivyo. Chika basnati kakwa hiki
Kashikwa eh.
ikataka kulala kama presidential candidate.
Eh. Eh. Hiyo ni kanjo.
Cause
Kanjo ndo alimshika.
Sijui ilishikwaje, but nilikuwa nataka kujua kasi hivyo ka they are actually in the act ilikuwa position gani? Haikuwa missionary, because missionary dem iko chini.
Iko chini.
So unajua missionary dem angeona tu ninja za kanjo hii, but nafikiria ilikuwa doggy, so ni huko mbele.
Iko kazi ya
So dem anachapwa hivi, alafu ile time ile dick waga ina slip out kidogo, maybe ili slip out aka skirt ra.
raha kacha mzee hapo.
Raya ikabaki pale kabla control dick iweze kuingia kwa trao.
Na wanakuwaga na kama ni kanjo wanakuwaga na madharau. Unakumbuka ile time walikuwa wakishika watu wakikojoa, ulikuwa hawakuruhusu urudishe dick.
Yeah.
Wanakwambia twende, ukitrai kuigusa tunarudisha, unachapwa.
Alafu sasa una dick ni disrespect, inaamua kusedit, imeamua ilale.
Eti unatrai kuficha evidence.
Yeah.
So wanakwambia uiwache muende central hivyo. Eti huwezi ficha evidence.
Alafu kadem kalikuwa ka creamy jo, dick ni white, yani hata huwezi jitetea.